Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Haleluya. Kutana na mtumishi wa Mungu dada Lydia Kashimba, ni mimi mtumishi wako ambaye naleta neno la uzima. Kipindi hewani ni Neno na Lydia Kashimba. Haleluya. Tunawashukuru CVC Media, CVC TV, Online TV ambao wamekiwezesha kipindi hiki kiweze kukufikia hapo ulipo, tuweze kushirikiana pamoja kujifunza neno la uzima. Bwana asifiwe sana. Basi kabla ya kuendelea, naomba tumshukuru Mungu kwa maombi. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya upendo wako na neema yako. Tunakushukuru kwa kuwa ni Mungu mkuu. Asante kwa kipindi hiki Bwana ambacho umekipa kibali kikapata kwenda kuanza online. Mungu wa mbinguni, tunaomba utusaidie, takasa maisha yetu, tusaidie, Roho Mtakatifu tufungue, tukapate kusikia maneno yako na tukaelewe na ukatufundishe kwa lugha nyepesi. Tunaomba haya kupitia jina la Yesu Bwana wetu, amen. Amen. Mpenzi mtazamaji wetu, kwa siku hii ya leo, siku ya kwanza kabisa ya utangulizi, kama nilivyojitambulisha, naitwa dada Lydia, ni mama wa watoto wanne, ni mama niliyoolewa miaka 20 iliyopita na Hosea Kashimba, kaka huyu mtanashati kabisa, mtumishi wa Mungu ambaye tulioana miaka 20 iliyopita sasa. Basi nakuletea neno la Mungu katika kitabu cha Warumi leo. Leo tunaenda kujifunza namna gani ya ukiri, jinsi tunavyokiri na kupata wokovu. Tunapata rehema, tunapata uponyaji, tunapata nguvu, tunapata ulinzi, tunapata neema, tunapata kuishwa, tunapata kubadilishwa, kupandishwa utukufu hadi utukufu, level nyingine kabisa. Kupitia nini? Ni kukiri tu. Ukiri, ukiri, nguvu iliyopo katika kukiri. Pale unapokiri unapokea. Kukiri ni nini? Kukiri ni kujielezea, ni kuamini kile ambacho umekipata. Unaamini kwamba labda unaamini kitu fulani kwamba hichi kitaniponya, hichi kitanisaidia. Ukiri, ukiri. Aha. Kwa hiyo tumeelewa maana ya ukiri. Ukiri ni kuamini, ni kuamini kitu fulani unachokijua, unachokipenda kwamba kinaweza kikakusaidia katikati ya maisha yako. Ukiri ndio neno la ukiri. Kuna nguvu katika ukiri. Kutokana na kukiri kwako kwamba let's say unaamini huko nyuma, miaka ya nyuma kidogo, watu walikuwa wakiamini kwamba akipaka mavi ya ng'ombe kwenye kidonda anapona. Aliamini moyoni. Kwa hiyo ukiri ni imani pia. Kwa hiyo ukiri ni imani. Kwa hiyo alikuwa akiugua kweli, akipata kidonda, akiweka mavi ya ng'ombe anapona. Kwa sababu gani? Ameamini. Kwa hiyo kukiri ni imani pia. Sawa, eh? Hapo tumeelewana vizuri. Ukiri ni imani. Sasa ukiri katika Kristo ni nini? Hapa ndo nakuja sasa. Somo letu la leo ni la ukiri. Amen. Na dakika chache sana, lakini Mungu atatuwezesha kwa ajili ya kuelezea neno hili kwa ufupi. Najua Mungu atafanya kitu katikati ya maisha yako. Si mimi, bali Mungu Roho Mtakatifu ndiye atakayeenda kufanya kitu katikati yako, na leo utaamini kuwa Kristo yupo na utamwamini wewe mwenyewe, utafanya uchaguzi, naye ataingia maishani mwako kwa upya, badilisha maisha yako, anaenda kukufanya kuwa mtu mpya. Warumi 10, neno la Mungu nitasoma katika Warumi 10 kuanzia mstari wa 9, inasemaje kuhusiana na ukiri? Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Haya, mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini. Kwa nini? Kwa moyo. Kwa hiyo tunaamini kupitia nini? Moyo. Moyoni kule ndio tuna imani zetu tunazipeleka kwenye nini? Moyo. Sawa, eh? Kwa hiyo kuna connection Kati ya moyo wa mwanadamu na ulimi wake. Anapoongea kitu anakipeleka, kinatoka moyoni. Ehe, lakini kuna vile vya mdomoni, na ndio maana tutasoma tena huko mbele kwenye kipindi kingine tutapata kujua connection iliyopo. Kwa nini Mungu anasema kwamba hao watu wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Tutaenda kuona huko mbele ya safari. Haya, tarudia mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Haki. Unapoamini kwa moyo wako unapata nini? Haki. Kwa hiyo huwezi kupata haki mpaka uamini kwa moyo, unapokea haki. Tunaendelea, anasema kwa kinywa hukiri hata kupata nini? Wokovu. Kumbe wokovu unakuja pia kwa njia ya ukiri. Hapo mwanzo niliweka utangulizi wa ukiri, nikasema unaweza ukapata wokovu. Ukiri unapata nguvu, ukiri unapata ushindi. Hapa inasema ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila mwaminie hata tahayarika. Hii ni neno la Mungu jamani, sio maneno yangu. Unapokiri unapokea wokovu. Kwa maana hiyo huwezi ukamwamini Yesu pasipo kukiri. Huwezi ukasema mimi nimemwamini tu Yesu hivyo, au lazima ukiri. Na unapokiri lazima umwamini kweli kwamba huyu ni Bwana, ni Mwokozi, ni kila kitu, ni nguvu yangu katikati ya maisha yangu, ni kila kitu. Ndio maana anasema ukikiri unapokea. Kikiri Yesu ni Bwana, unapokea wokovu. Ukikiri unapokea uzima, unapokea ushindi, unapokea nguvu, unapokea uponyaji, unapokea ulinzi. Ukiri, nguvu iliyoko katika kukiri. Kwa maana hiyo unaweza ukasema mimi ni mzima. Uzima unakujaje? Kutokana na neno ile ukiri wako kwamba mimi ni mzima, ndio ushindi unaingia pale, uponyaji unaingia pale, uzima unaingia ndani, kwa sababu neno la Mungu linasema tukimkiri Yesu kwa kinywa chetu tunapata wokovu, tunaokoka. Na tunapookoka Yesu anaingia ndani, na haingii peke yake. Utatu unaingia ndani ya maisha yako, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote wanafanya kazi tofauti. Sawa, eh? Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tutaona kazi zao siku nyingine, namna gani hawa ni wamoja. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni wamoja. Lakini kila mmoja anafanya kazi katikati ya maisha yetu. Amen. Twende tena, hebu tusonge mbele, tuendelee tuone namna gani kwenye hii neno ya ukiri. Maandiko katika kitabu cha Mathayo. Mathayo anasemaje? Mathayo 10, Mathayo sura ya 10 mstari wa 32. Hebu tuangalie tena maneno ya Mungu yanatukumbusha hapa. Mathayo 10:32, neno la Mungu linasema hivi: basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Jamani, sikiliza, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, sio mimi, ni Yesu mwenyewe. Anasema kila mtu atakayenikiri mbele za nani? Mbele za watu. Kwa maana hiyo, tusipokiri na kuambia wengine habari za Yesu, ina maana sisi tunamuonea aibu. Na yeye anasema, bii yake anasema, nami tukimkiri na yeye atakiri mbele za Baba yake aliye mbinguni. Bali yeyote atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo tunapomkiri mbele za watu kwamba huyu Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, basi Yesu anaingia kwetu na anafanya makazi katikati ya maisha yetu. Lakini tukimkana na tusipoambia watu habari njema za Yesu Kristo, na yeye anasema siku ile atatukana mbele za Baba yake aliye mbinguni. Chaguo ni letu, chaguo ni lako ndugu mtazamaji wangu. Unamkiri Yesu kwa kinywa, unapokea wokovu, Au unaacha naye anakukana siku hiyo, siku ambayo inakuja hivi karibuni, ni muda tu kitambo, Yesu anakuja. Tusome tena waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema, wapenzi, msiliamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmeisikia kwamba yaja na sasa imekishwa kuwapo duniani. Hili ni somo refu pana kabisa, namna gani ya mpinga Kristo, lakini imeshatabiriwa kwamba yupo mpinga Kristo, yuko duniani. Kwa hiyo usipokiri kwamba ni Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, hutapata uzima, hutapata wokovu, hutapata furaha, hutapata ushindi, hutapata neema, kibali, mafanikio. Vyote vinatokana na ukiri, kukiri kwamba Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ndipo tunaenda kupokea baraka, neema, mafanikio. Tunaenda kupokea kwa kupitia kukiri tu, kukiri tu. Kwa maana hiyo leo tumejifunza namna gani ya nguvu ya ukiri inayofanya kazi katikati ya maisha yetu. Amen. Mungu akubariki sana. Nina imani umeelewa somo hili, lakini hata kama hujaelewa, yupo ambaye anaweza kutuelewesha zaidi kuliko mimi ambaye nimeweza kukuletea neno hili. Ni Mungu Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye anafanya kazi ndani mwetu, anafanya kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Huyu ni Mwokozi, huyu ni mwombezi wetu, huyu ni msaidizi, huyu ni kila kitu. Hembu ninakuombea kwamba Mungu Roho Mtakatifu akapate kukusaidia, akapate kujifunua ndani mwako, neno hili likapate kibali kwako na ukapate kwenda kumkiri Yesu kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki sana, ubarikiwe na uwe na siku njema. Bye bye.